Ndugu zangu wazee wa Bazecha na wale wote wanaonisikiliza Tanzania nzima, kauli mbiu ya siku ya wazee duniani kama ambavyo imezungumzwa kwa kirefu na walionitangulia, inahitaji kwamba sasa dunia itekeleze na isimamie ahadi zinazotolewa na tamko la haki za binadamu duniani kuhusu haki za wazee. Na kuna haki tano za msingi ambazo zinazungumzwa na zinatambulika katika Declaration of Human Rights, hasa tunapozungumza swala la wazee. Tunazungumza kuwa na uhuru, wazee wetu wanapaswa kuwa uhuru wakati wowote. Vile vile tunatambua haki ya wazee kushiriki na kushirikishwa kwenye kila jambo katika jamii inayowazunguka. Tamko hili vile vile linatambua haki ya wazee wetu kutunzwa, hasa likitambua kwamba katika umri mkubwa wazee nguvu za mwili zinapungua na haipaswi kuwa adhabu kuwa mzee. Wazee wetu wanapaswa wakifika umri fulani, basi jamii iwatunze na kuwaheshimu, na vile vile waweze kupata nafasi wakati bado wazee wenye nguvu japo kidogo ya kujiendeleza na kuendelezwa na kukuza utu wao. Na mwisho wazee wanapaswa kusimamiwa, wanapaswa kuheshimiwa na jamii inayowazunguka. Unapoikuta jamii yoyote yenye uwezo wa kuwadharau wazee, au unapoukuta utawala wowote hautambui thamani ya wazee katika jamii, utawala huu umefitinika. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi iwaogope wazee, iogope laana ya wazee, kwa sababu wazee katika taifa letu wakiwa ni watu wa kulalamika na kunung'unika, hakika baraka za Mwenyezi Mungu katika nchi yetu zitakuwa zinatupita mbali sana. Ndugu viongozi wenzangu, wazee wenzangu, hivi karibuni tumekuwa na ziara katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Kila maeneo tulikopita tulikuta kilio kikubwa cha wazee, na kilichonifurahisha zaidi hakikuwa kilio cha wazee peke yao, kilikuwa kilio cha kina mama na kilikuwa kilio cha vijana, kwamba kwa kupitia kitu kinachoitwa TASAF, Tanzania Social Action Fund, kupitia misaada ya kifedha ambayo imelengwa kuwalenga wazee wetu katika kaya zilizokuwa masikini. Wazee wanateswa kupitia mifuko ya TASAF, wazee wanatumikishwa kazi ngumu kama kuchimba barabara, kulima barabara, kulima na kuchimba mitaro, kazi ambazo zingepaswa kufanywa na watu wengine. Serikali inawatumikisha wazee wastaafu ili waweze kupata faida ama kupata sehemu ya fedha zinazotolewa kama za kuwasaidia wazee. Kitendo hiki tunakilaani sana, na jambo hili nimelikuta mikoa yote niliyotembelea, wilaya zote, hakuna mahali hakuna kilio cha TASAF. TASAF ni mpango uliobuniwa na Benki ya Dunia kusaidia kaya maskini katika nchi yetu. Kulikuwa kuna TASAF 1, TASAF 2 na sasa tuko TASAF 3. Lakini sasa mfuko huu wa TASAF badala ya kuwanyanyua wazee na kuwaimarisha wazee, kuwaleta pembeni, kwanza unawabagua wazee. Wale wanaopewa misaada na fedha za TASAF wanatakiwa kwanza wajitambulishe na Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho ni cha hatari, kitu ambacho kinatenga jamii yetu ya wazee. Badala ya kuwaweka pamoja, TASAF imegeuzwa kuwa mfuko wa kiitikadi. Kwa hiyo pamoja na kuwa mfuko wa kiitikadi, wazee wanafanyishwa kazi isivyokuwa halali. Fedha hizi zinazotolewa na wafadhili wabia wetu wa maendeleo katika taifa pamoja na World Bank, ni majuzi tu wamesaini mkataba mwingine wa shilingi zaidi ya bilioni 50 kwenda kwenye TASAF 3 kuwasaidia wazee wetu. Tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi itambue wazee wetu wanapaswa kuheshimiwa, wanapaswa kuenziwa, wana mchango mkubwa katika taifa hili, bila kujali alikuwa ni rais wa nchi ama alikuwa ni waziri mkuu. Kila mwenye umri mkubwa katika nchi kwa kuwepo kwake amekuwa ni mchango mkubwa na msingi imara wa taifa letu. Na wazee wengi waliopo leo Walikuwepo wakati wa uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaitaka serikali itambue kwamba wazee hawa wanahitaji kutunzwa na kulindwa kwa njia zozote, kwa matamko ya haki za binadamu za kidunia, Universal Human Rights Declarations zinatambua nafasi ya wazee katika jamii yetu.